Yes, bana, u hali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania, bila shaka uko poa sana bana. Leo ni tarehe 13 June 2025, siku ya Ijumaa, tunasema Ijumaa karimu. Siku ya leo, moja kati ya trends ambazo zimeshika headlines kwenye vyanzo mbalimbali na vyombo vya habari ndani na nje ya mipaka ya 255 na maanisha Tanzania ni kuhusiana na swala la msanii Mbosso Khan, Mbosso Mushadid, ambao siku ya leo ameachia EP yake mpya, EP yenye jumla ya ngoma sita na bonus track moja. As long as tunasema kwamba Mbosso Khan pia ameachia track ya, I mean, EP ya RN3, yani room number 3, akiwa na maana kwamba chumba nambari 3, ambapo as we know kwamba safari ya muziki ya Mbosso ilianzia pale Mkubwa na Wanawe chini ya Mkubwa Fella. Hicho ndo amekitem kama chumba namba 1, ni room number 1, na namba 2 imekuja kwa Wasafi, lebo ambayo imemuinua kwa kiasi kikubwa sana msanii Mbosso, ile lebo ambayo ilimtambulisha kuja kwenye industry ya muziki, lakini lebo ya Wasafi imemuinua, tunajua kabisa. So hii hapa ni room number 3, lakini room number 3 ni ndani ya Khan Music, amefungua lebo music yake mwenyewe Mbosso Mushedid. So we are here to talk about this EP ambayo imetoka siku ya leo midnight siku ya leo, ngoma ambayo, I mean, EP ambayo ina jumla ya ngoma sita na bonus track moja. Bonus track inaitwa Asumani ambayo amemshirikisha D Voice. Ndani ya EP hapa yenye nyimbo sita wamehusika producers wakubwa, producers wakali wa kutoka Bongo wa nne, ambapo ni producer Lizer, S2kizzy, lakini pia Click Master Click, ukisikia Click ndo Click Master mwenyewe, lakini pia kuna Good Master. So Good Master bana ni moja kati ya producers ambao wamekuja kwa kasi sana mwaka kama 2024 25 hivi. Huyu ni producer ambaye ana produce zaidi ngoma za singeli. Sijaona akiproduce ngoma nyingine, lakini most of time most of songs zinakuwa ni ngoma zenye miondoko ya singeli. So let us make a reaction kutoka kwenye EP hapa yenye ngoma sita. Ngoma ya kwanza inaitwa Power, ngoma ya pili inaitwa Nusu Saa, ngoma ya tatu inaitwa Tena, ngoma ya nne inaitwa Mary Ja, ngoma ya tano inaitwa Siko Single, ngoma ya sita inaitwa Aviola na ngoma ambayo ni bonus track inaitwa Asumani. Amekuja yeye pamoja na D Voice na ni ngoma ambayo ameproduce Good Master. Huyu ni producer ambaye ana produce music ya singeli as I told you before. So moja kati ya ngoma ambazo ziko kali sana na moja kati ya ngoma ambazo zinaonekana zina trend zaidi ni hii hapa track namba 1. Track namba 1 inaitwa Power. Ni ngoma ambayo imehusisha zaidi masuala ya kimapenzi, yani maudhui ya kimapenzi sana sana. So bila shaka tunajua kabisa vijana na watu wengi sana wanapenda maudhui ya mapenzi. So ni ngoma ambayo imeteka, imekonga nyoyo za watu wengi sana, na ngoma ambayo inafuata kwa ukali hapa, I mean, ngoma ambayo iko good sana kwa upande wangu pia ni ngoma ya Aviola, lakini pia inafuata ngoma ya Asman, then inafuata ngoma ya Tena, then inafuata ngoma ya Mary Ja, lakini pia Siko Single, lakini pia Nusu Saa. So ngoma zote ni kali sana, lakini kuna zile ngoma ambazo zinaenda at the top, zinakuja on the top sana, zinakuwa zinachukua nafasi kubwa sana kwa ubora na kwa uzuri. So kwa nafasi hizo za juu zaidi tunapatia ngoma tatu ambayo ni ngoma ya Power, inakuja ngoma ya Asumani, then kuna ngoma hii hapa inaitwa Tena, ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye hii EP ya Mbosso Khan. So tuna mengi sana ya kuzungumza pia kuhusu Khan Music hii hapa lebo ya Mbosso Khan, ambapo tunajua kabisa Mbosso last month amejitoa kwenye umoja wa wasanii wa Wasafi, amejitoa kwenye lebo ya WCB Wasafi Classic Band, na sasa amekuwa ni msanii ambaye anajitegemea. As we know kwamba mwaka huu ni mwaka ambao wasanii wengi wameachika kwenye lebo zao, wameachia lebo zao ambazo walikuwa wapo chini ya hizo lebo. Tunajua Yammy ameachana na African Princess lebo, lakini pia Ibra naye ameachana na Konde Music, lakini pia tunaona Mbosso naye pia hapa ameachana na Wasafi, lakini pia tunaona msanii Platform naye pia ameachana na management yake ambapo alikuwa yuko chini ya hiyo management. So wote hao tunategemea kwamba baada ya kutoka, unajua tena sio mwisho wa muziki, sio mwisho wa maisha ya kimuziki. So baada ya kutoka tunatarajia kwamba wajianzishe, amini wajitegemee wenyewe. So wanaweza kusimama wao kama viongozi, wanaweza kujitegemea wewe wao kama wao chini ya management ambazo wameamua kuwa chini yao. So Mbosso tunamuongelea hapa ni Mbosso ambaye sasa ameshainuka, kwa sababu baada ya kuondoka Wasafi wengi waliuliza kwamba bana Mbosso baada ya kuondoka Wasafi maybe nyota yake ilikuwa Wasafi, nyota yake ameiacha Wasafi, lakini kumbe kulikuwa na jambo ambalo liko chini ya kapeti anatarajia wanasubiria kuweza kulitoa. So right now siku ya leo ameweza kuvunja ukimya, kutoa ukimya huo na ameweza kuachia ngoma hizi hapa ambazo zinaenda vizuri na ukichukulia siku ya leo kuanzia saa 6 mpaka saa hizi kwenye social medias ane trend ni yeye tu, ukiachana na hii swala la show ya Diamond London, lakini Mbosso naye anashika nafasi yake kwenye mitandao ya kijamii, so ana nafasi kubwa sana ya kuzungumziwa kwa namna moja au nyingine. So tunaweza tukaangalia kitu ambacho amekifanya ni sahihi au sio sahihi. So kwenye ngoma sita hizi hapa tunadhani kwamba endapo kama kwa uzuri na kwa ubora wa ngoma hizi hapa Mbosso atakuwa abaki kwa superstar, na ukizingatia leo wakati uko Mlimani City kwenye uzinduzi wa hii pia room number 3, mtangazaji wa Wasafi pia Alia naye ameongea, amefunguka kwa maoni yake na kwa mapana yake, views zake, amedai kwamba Mbosso ni moja kati ya masuperstars wakubwa sana wa sasa, lakini pia anayekuja. So Mbosso amechukuliwa katika jicho la mtazamo chanya sana kwenye huu wa muziki au kwenye hii industry ya muziki ya Tanzania, lakini pia nje ya muziki wa Tanzania. So Mbosso ana nafasi kubwa sana kwenye muziki wa Tanzania kwa hivi vitu ambavyo anavifanya, kwa ngoma ambazo anazitoa ni kali sana, na tunavyojua kabisa Mbosso kwa asilimia kubwa sana sana anapiga yale maudhui ya kimapenzi. So content zake kwenye ngoma zake sana sana zinakuwa zinahusiana na mapenzi, kwa sababu wengi wamemzoea katika hivyo na wengi wanampenda kutokana na ngoma zake ambazo zinahusu zaidi kwa upande wa mapenzi. So take a time na ukasikiliza ngoma hizi hapa. So nadhani kwamba itakuwa ni wakati mzuri kwako saizi kuachana na reaction hii hapa ya EP nzima ya Mbosso Khan, lakini nenda kasikilize ngoma zote hizi hapa sita, then utarudi utaniambia ngoma gani ambayo umeielewa kwenye hii hapa EP ya RN3 room number 3. Lakini pia kabla sijaondoka nikwambie kwamba ngoma hii hapa ya bonus track ameimba na D Voice. D Voice ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja kasi sana kwenye muziki wa kwenye hii industry ya Bongo Flava, hasa kwenye upande wa muziki wenye miondoko ya Singeli, na that's why juzi kati amejiita rais wa Singeli. Je, kwa kusikiliza ngoma hii hapa ya Asumani, je, unadhani kwamba Mbosso pia anazidi kustahili kuitwa rais wa Singeli? So Mbosso amejipatia ufalme, amejipatia cheo, amejipatia nafasi kubwa sana kwenye muziki wa Singeli. That's why kujiita I mean rais wa Singeli, ukiachana na Dulla Makabila ambaye anajiita mfalme wa Singeli. Tuna nafasi kubwa sana ya kuwatambua wasanii hawa kwa vitu ambavyo wanavifanya. Ni muziki, as we know kwamba muziki ni biashara, lakini pia ukiachana na biashara kwa upande wa wao kama wao, lakini kwetu sisi wasikilizaji muziki ni burudani, just enjoyment. Unajua tena ni moja kati ya enjoyment kubwa sana katika maisha, katika siku nzima ya binadamu. So we have to take a time to listen these songs kwenye hii EP nzima ya Room number 33 bana. This is Mega Media Tanzania. Naamini kwamba katika haya machache ambayo umeyasikia right now bana, una nafasi kubwa sana ya kujifunza zaidi na zaidi. So cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuna mengi haya yaliyopita na mengine ambayo yatazidi kuja then and then. So bwana, mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. This is Mega Media Tanzania, your perfect choice, chaguo lako lililo sahihi kabisa. Tunapenda kukuacha, take a time, take a big time kusikiliza EP nzima yenye ngoma sita na one bonus track yake Mbosso Khan, Mbosso Mushodi.